Guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, nataka tu kuwapatia tahadhari moja na mfunguke akili eh? Iko hivi watu wangu, juzi ambapo ndo kuamkia jana usiku, Nilikuja nikaambiwa kwamba Matilda, jitayarishe, tunakupeleka kusherehekea New Year. Mimi hata sikuwa nimepewa habari yoyote guys, nikajitayarisha tu vizuri sana na nikaingia kwa gari, tukapelekwa mpaka kule kwa nyanya. But kufika huko, wale wenzangu wa Filipino wote washajitayarisha, kwa maanisha ni kwamba already walikuwa washapewa habari za kwamba kuna kutoka. Guys, si tukaenda kusherehekea, ambapo ndo wanasema kusherehekea. Nataka niwawekee hapo kitu chenye tulienda tukalazimishwa kufanya. Kuweni makini, kuweni makini ndugu zanguni, kuweni makini. Mimi kile nilichokiona juzi sina haja tena ya kukiona. Ukiwa wewe ni mtu mwenye uko na heart attack, utakufia hapo juu. Ukiwa wewe ni mgonjwa wa moyo, utakufia hapo juu in the name of mtoto wa Mwarabu. Hapo tunaelewana guys? Nilienda kufika hapo, Huyu baba wangu huko alikuwa ametoka na watoto wake kule nako kulikuwa kumetoka na yule kule nako kila mtu naye alikuwa ametoka na watoto huku, huwezi ukaachwa mfanyikazi. Shagala akajifurahishe, abegi shagala kajifurahishe, eh? Haram, lazima ubandikizwe watoto. Kufika kule tuliambiwa tuende mahali kwa kucheza. Mimi kawaida yangu huwa napenda kuenda kuangalia tu vile wanapocheza, but mimi tabia za kwenda anza kurukaruka na mitoto nikirekodiwa, abegi, mimi tabia hizo sijawahi kuzipenda. Lakini huyo brother yake huyu mzee aling'ang'ana, ingieni, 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 ingieni. Tukaingia mahali pa kuzungushwa hivi, tawekea hilo dude hapo, tukazungushwa guys, tokea tangu juzi naharisha naharisha, yani nilisikia tu roho yangu ni kama inatoka hapo mahali. Kuna huyu mwanamama mwenye ana 65, ikifika March 17 or 15 hapo atakuwa amefikisha 65, Mufilipino guys. Nasikia imani kwa kweli, nasikia imani. Huyo mama ako na 65, anaelekea sahii 65 na bado ako hapa Saudi Arabia, na hata kila akiambiwa aende nyumbani analia. Sijajua huko kwao aliua, alinyonga, alichinja, uliendaje, hata sijafahamu. Lakini kila akitajua kwenda nyumbani, huyu mwanadada, huyu mama, huyu mwananyanya hajataka kwenda nyumbani. Sasa tukapelekwa huko basi, tukala, tukafurahia, tukatiwa kwa midude ile ya kuzungushwa mengine, tukaenda sijui kwa kuruka, tukapelekwa sijui kwa kufanya nini, tukaenda tukacheza, tukafanya furaha zote tulizokuwa tunaambiwa tuzifanye. You know what? Finally, Hawa watu hawataipata amani. Hawa watu wanalana. Unajua lana wewe, wanalana. Nikikuonyesha hiyo chakula yenye tulikula, Na hao wengine wenye wanasema sasa eti ni chakula sasa ndo eti tulipewa tukule, haifanani. 250 ndo zile 250, 250 kila tuliambiwa kila mtu akatiwe 250. Eti vile venye tulienda tukacheza tukala tukashiba ni 250. Mimi nimesema anyway, mtajua hamjui, mtajua mimi ni Mwafrika. Mtajua mimi ni Mwafrika. Mimi zangu huwa haziendi bure. Mimi ujinga huwa siutaki. Mimi sikuambia mtu kwamba munibebe hapa mkanipeleke sijui ndo Krismasi ndo New Year. Mahali kwenyewe kwenye nilienda na buibui.
Sasa ndo nashindwa fomu ilikuwa ni gani? Niliboeka guys. Kwa hivyo hawa watu wanaweza wakakubeba vizuri, wakaenda wakufanyia kila kitu unachotaka, ukafikiria ni hiari yao. Utakapoenda nje na hizi mbuzi, make sure unakuwa makini. Unanielewa? Make sure unakuwa makini. Kama ni kukula, kula kwa adabu, kwa sababu utakuja kuambiwa ni mshahara wako. Sisi kimeturamba na ndo huwezi ukatapika, huwezi ukafanya reverse ukasema kwamba ndo sijaingia katika huo mchezo. Ushaingia tayari, utafanya nini? Utafanya nini kama ni wewe unafanya nini? 250 wanasema kwamba mwisho wa mwezi watatukata. Sijui kama wenzangu washakatwa tayari huko, maana mimi huyu mzee hajanipa hiyo habari. Tulienda tukawekwa huko tu kwa sababu huko ndo kwenye gari la kifahari naingia watu wengi, tukapelekwa. Lakini huyu mzee hajanipa hiyo habari, mimi naisubiri jamani, mambo ya kwamba kutakatwa ile 250 250 kwa sababu kwa huko tulikopelekwa, vyakula tulivyokula, sijui tukafanyiwa nini, udadadeki wamenisinya mpaka basi. Mimi leo sina amani kabisa. 250 si pesa kidogo guys, to be honest. 250 na vile venye tulifanywa virango huko na mibuibui. Ngoje, wacheni waweke muone chenye kiliendelea. Alafu hata kama ni wewe uniambie 250 hapo zina ama ni dhuluma tu, hawa watu washazoea dhuluma, ndio maana wanakufa vifo vibaya. No wonder, hata silaumu, ndio maana wanakufa, ndio maana wanaishia madawa kumeza kwa sababu ya kudhulumu watu. Walituambia wao wenyewe kwa raha zao tunawapeleka kwenda kusherehekea. Tulienda kujivinjari, tukaenda wakatulazimisha kuingia mahali kwenye hata hakutaka tuingie, tukaingia na mibuibui yetu, Huku wanaturekodi. Saa hii wanasema kwamba tulipe. Saa hii kimegeuka ni kwamba tulipe hizo pesa zote zenye tulienda tukajifurahishia huko. Unafikiria mtu ulimwambia kwamba ulikuwa unataka kwenda kula New Year? Mimi mwenyewe tu nilitaka kukaa kwa kitanda hapa niongee na mwanaume wangu nitosheke. Yaani niongee na familia yangu nitosheke nao huo siku. Matilda hata hadhiwi, twende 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 twende, saa 6 sikupate ndani ya nyumba. Si vizuri saa 6 kupate ndani ya nyumba. Hivi tumeenda tuitishwa pesa. Kuweni makini ndugu zangu, ni binadamu sio wana maroho za sijui ni maroho za nini hasa. Kuweni makini wakati mtu anakupeleka mahali kwenda kununulia kila chenye unakitaka, be careful. Wengine wao wanakugeuka kwa nyuma na wanakwambia ni mshahara wako ndio umeenda ukakula huko. Guys, kila kitu hapa kiko very expensive. Hiyo 250 si pesa kidogo. Hiyo 250 saa hii inanunua vitabu vya kuhesabu za watoto. Una imagine ndio unaambiwa kwamba ulikula. Na ndio ulikula tayari ulimeza, huwezi ukatapika ukaregesha ukasema kwamba sijakula, ndio umemeza umemeza, ulitafuna ukameza mpaka umeenda kunya. Niambieni nini? Niambieni jamani, sisi kilituramba, mimi na hao Wafilipino wenzangu sote kilituramba, kilitubeba. Unajua kutubeba, kilituramba tena ndio kikaturamba vizuri. Kwa hivyo mkuwe makini, mkipelekwa mahali munaenda na adabu zenu. Msifike hapo kwa sababu mmeona hizi ni chips, pilau, sijui nini, sijui nini, mwanze kurukaruka, isije kikawaramba. Ndugu zanguni, mimi huku kwangu kimeniramba, kimeturamba, kijaniramba, kimeturamba sote, wafanyikazi wote tumeambiwa watakatwa mshahara kwa sababu ya mimi. Hata sina la kusema, sijajua hata unyanya, maana mtetezi wetu kwa hii familia ni nyanya. Huyo nyanya ni imani nyinyi, ngoja tumsikize atasemaje. Lakini kama nyanya hiyo habari hatoipewa, basi tujue tutakatwa kweli. Kweli makini ndugu zanguni, mimi kiliniramba, nilikula tayari kila kitu nikafurahia. Walienda wakanifanya bonzo kuingia kwenye midude ya kucheza kwa sababu ya mitoto. Sasa hivi wanasema watanilipisha. Nilisinya mpaka basi, mpaka ndipo nasikia kutapika sasa. Nasikia hasira, fikira 250 pesa kidogo, 250 pesa kidogo za Kenya hizo. Sasa hii rent iko sawa. Kwambia tokea tangu asubuhi nimenuna, kila ananiongelesha hata simuongeleshi, nimenyamaza nsi. Kila ananiongelesha simuongeleshi. Kila ananiongelesha simuongeleshi. Wasenge sana. Tukacheze na watoto wao, mbona hawangesema basi pande ninyi peke yenu ndio mwacha wao mitoto yao.
Tukapande nao, alafu sasa waanze kutupelekesha pelekesha.